Hapana. Hawezi kuwa mwanamke wako John, kwa sababu yeye ni dada yako.
What? Dada yangu?
Nini? Ina maana John na Sandra ni ndugu?
Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika, uone unavyokwenda mbio, nisipokuona hata dakika. Uniliwaze kwa tenzi za mapenzi ukipita, show me for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Love me again, ah, ah. Love me again, ah.
John, Sandra ni mtoto wa Mr. Tano. Naomba unielewe mwanangu. Hawezi kuwa mwanamke wako.
Nini? Ina maana John na Sandra ni ndugu? Makubwa sasa haya. Inabidi hizi taarifa nikamwambie mama.
Ndoa yangu itakuwa matatani. Na wewe ndio nguzo kwenye hii ndoa. Naomba unielewe John. Hebu fanya kile ninachokuambia.
Okay. Najaribu kukuelewa lakini hapana. Hainingii. Sikubali hilo mama. Sikubali.
John! John!
Yanaumiza vibaya, tena usidirikiwe, chondo kazama mwaya, utaumia na ukishapenda haya, kisimani umezama, kutoka ndo inakuwaga swala baya. Oh, ni baya nalikuwa radhi kufanya yote nimridhishe, lakini atajali moyo kawacha usote, usiku wote mawazo hata silali. Sanani wakuniponya majeraha, sanani mwingine wakunipa hizi raha, mwenzake chali sijui kosa ameniacha mataa na yangu hali seleweki mwenza na chaka niliweka na nadhiri shahidi anga na nyota na sikufanya siri hadharani umenibwaga sijota langu kosa siongei nalia imenitenga dunia wewe ulinipatia leo unanikimbia.
Winnie, mwambie bibi nitakuja kesho kuwaona.
Sawa. Vipi lakini unakuja na shemeji au?
Sidhani kama atakuwa na muda, ila nitamuuliza. Winnie, subiri nitakupigia baadaye. John, kuna nini? Mbona uko hivyo? John, mbona usemi? Kuna nini?
Kwani unaumwa? Eh? Kuna nini bwana? Niambie basi. Mbona utasababisha na mimi nilie? Sema basi.
Sandra, Sandra. Kwa nini wewe? Kwa nini wewe? Na sio mwanamke mwingine? Nakupenda. Sandra, nakupenda.
Joni, mbona mimi sikuelewi? Nakupenda pia. Niambie basi shida nini, eh? Niambie basi.
No, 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 no. I can't believe this. I can't believe. No, no.
Joni.
Una uhakika na hizi taarifa Suzi? Maana ninakujua wewe ulivyo.
Yaani mama, nina uhakika 100%. Nimemsikia Semeni kwa masikio yangu.
Hizi habari mbona zinashangaza na tena ni habari za moto moto shogangu.
Yaani nina uhakika 100%. Ningekuwa labda nimehadisiwa hapo sawa. Ila nimesikia kwa masikio yangu mawili Semeni anasema kuwa Sandra ni mtoto wa Tano.
Mbona yanazidi kuwa makubwa kwenye hiyo familia jamani? Ila shogangu mimi na wewe hayatuhusu. Wewe kikubwa nafasi umeshaipata. Haya, kidudu mtu ndo huyo anafungasha vimabegi vyake kurudi Uswahilini. Kiti kinabaki wazi, ni wewe mwenyewe tu.
Lakini kinachonishangaza, inaonyesha kuwa Sandra na Tano hawajuani kama ni mtu na baba yake. Na hii siri anayejua ni Semeni. Na hata sijui amelijuaje hili.
Na ndio ishakuwa. Wale tayari ni ndugu, kwa hiyo hataki, asitaki. Ndio ukweli wenyewe ulivyo. Wewe hapo cha msingi kwa karibu na John pamoja na mama yake basi.
Sawa.
Sema Sali kizazi chake kama kina sumaku, yani mara moja tayari kabeba mimba ya Juma.
Huyo Sali achana naye. Mimi kwa sasa hivi anayenipa hasira ni huyo Ji. Navyokuambia kaenda huko mtaani kafanya vurugu. Eti kisa Sali kabeba mimba ya Juma. Yaani anamchunga kama nini? Utasema mke wake. Ah.
Ji atulie, hana la kufanya.
Sasa yule linaishaga. Sidhani kama litaishia pale.
Kwa unafanyaje sasa?
Sasa tafanya nini sasa shogangu? Mimi siwezi kumlazimisha.
Hayo yote ameyasababisha Sali. Sasa shoga yangu, ili hizo hasira zako zitulie, kuna kitu tunaweza nikakufanyia.
Kivipi sasa?
We tulia. Halo. Shoga, andaa kikosi. Yaani kuna mtu mmoja hivi tunataka kwenda kumchamba. Sijui kama mpo kwenye mudi. Yaani chapu, mjiandae. Mimi nakuja sasa hivi. Sawa.
Mbona sikuelewi unaongelea nini, uniambie chochote?
Haya, tuondoke.
Basi ngoja nikabadilishe nguo.
Ubadilishe nguo za nini? Twende moja kwa moja.
Shoga yangu, una mpango gani? Maana Juma ndo huyo hataki toto hiyo mimba yake.
Yaani mimi hata sitaki kwa, yaani sitaki hata makelele sasa hivi ya Juma. Yaani atake, asitake, mimi mimba nitatoa.
Wewe Juma ni mwanaume wa kuzaliwa mtoto naye. Yaani nitoke huko kita kita mimba hiyo naenda kumzalia Juma. Hapo kwenye 45 vitu gani? Mambo ya kiuni.
Hey, ah, he, makubwa haya. 45 tena.
Sitaki kabisa, sitaki habari za Juma hapa. Sitaki stori za Juma kwanza.
Shoga yangu. Nini huko?
Mambo ya Uswahilini haya.
Ah,
Mtaa wenu wa Kiswahili huu.
Kwenda huko Iloli one changudoa mkubwa wa kazi kutembea na wanaume wa watu.
Yaani wanashughulishwa nini?
We, koma, changudoa nani? Wewe na huyu nani changudoa?
Changudoa wote kwa pamoja.
Mwangalia alivyopauka.
Mwangalie kwanza anavyokonda. Kazi kushadadia mambo ya shoga yako, ndio maana unenepi, umekuwa kama msimu.
Kwanza wanawashwa nini mpaka kuja mpaka hapa?
Kwanza nini wewe malaya mkubwa?
Changudoa mamako nimemuita.
Ungekuwa sema yangu, ungekuwa shemeji yako, ungekuwa shemeji yako.
Changu wewe inakuuma nini?
Tunajua mjamzito mkubwa tunajua.
Inakuuma wapi?
Hilo
Ujauzito wa
Hata
ndio maana
bwanangu mimi haiwahusu.
umalaya bibi wewe.
Kama
umetelekezwa nini?
unang'ang'ania
Samahani mama, John amekuja huku? Maana chumbani kwake hayupo na nampigia simu hashiki.
Unamuulizia hivyo wewe kama nani yako? Ndugu yako yule? Una undugu naye? Kwa hiyo wewe ndo una uchungu sana kuliko mimi mama yake niloenda leba, si ndio?
Sio hivyo mama. John hakuwa sawa kabisa na ameondoka ghafla bila kuongea kitu chochote.
Hawezi kukuambia chochote kwa sababu wewe ndio chanzo cha huzuni yake. Mshamba wewe.
Mimi?
Hebu nipishe hapa.
Mama.
Unatoka au?
Mama.
Toka.
John, pokea simu.
Siamini kama sina bahati na mapenzi,
Umepatwa na nini lakini?
usiku wa kutoka maumivu, wanapendwa wengi, labda njia yangu mi haifai, haifai, naipenda hanipendi, hivi why, hivi why?
Ngoja nipigie King.
Labda njia yangu mi haifai, haifai, naipenda hanipendi, hivi why, hivi why?
Hello King. Samahani, umeongea na John?
Labda sina bahati na mapenzi, naipenda hanipendi.
Sawa, nakuja.
Vipi mume wangu? Mbona unapanga nguo kwenye begi? Unaenda wapi?
Ya, nimepata safari ya ghafla. Kwa hiyo naenda Dodoma mara moja. Lakini nitakaa huko ndani ya siku mbili tatu.
Afadhali mume wangu aondoke. Nitaitumia hii nafasi kwa ajili ya kumfukuza Sandra hapa ndani. Na kwa kuwa John anaujua ukweli, naamini hawezi kukataa. Sawa. Naomba basi niendelee kukupangia nguo.
Okay. Mbona kama huna raha, uko sawa?
Niko sawa mume wangu. Tayari. Na hii unaikaa humu kwenye begi au?
No.
Inaumiza vibaya tena, usidirikiwe chondo kazama mwaya, utaumia.
Afadhali hata umekuja Shem. Maana toka amefika yupo katika hali hiyo, anakunywa tu pombe. Na sijawahi kumuona katika hali hii toka nimeanza kumjua. Ni nini hasa kimemkuta?
Hata mimi sijui nini kinachoendelea. Nilijaribu kumuuliza lakini hajaniambia chochote. John. Baby.
Shut up! Nani bebi wako? Sandra, kuanzia leo mimi na wewe basi.
Unasema nini? Ni mimi.
Mtizame John, ni mimi hapa Sandra. Unaongea nini? Ni pombe, sio wewe.
Sio pombe. Namaanisha sikuhitaji. Don't touch me.
हमारी अधूरी कहानी, हमारी अधूरी कहानी,
Najua kama ni Sandra. Na ndio maana nimesema tuachane. Sikutaki. Namaanisha
हमारी sieleweki mwenza na chaka niliweka
Kwa nini? Nimekukosea nini? Eh? Kwa nini ukusema toka mwanzo John? Mpaka leo unakuja kuniacha hivi shunichezea kwa nini?
imenitenda dunia.
Sio wewe, sio wewe. Pombe, niangalie John, niangalie. Usinifanyie hivi. Eti, ni pombe John. Ni mimi Sandra wako.
Ninamaanisha sikutaki tena. Don't touch me.
Siamini kama sina bahati na mapenzi, kila siku wa kutoka maumivu, wanapendwa wengi, labda njia yangu mi haifai, haifai, nampenda hanipendi, hivi why, hivi why,